Jina langu naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Tumekusanyika hapa na ndugu zangu maaskofu wenzangu kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania, kutoa mawazo yetu ya ushauri kwa Watanzania wenzetu na kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaruhusu wenzangu kutoa mawazo yao, naomba nizungumzie mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni utii wa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote. Tusipokuwa na kauli moja ya kuungana katika utii wetu, tutafanya taifa letu la Tanzania ligawanyikane vipande vipande. Askofu atakuwa na kauli yake, mimi nitakuwa na kauli yangu, na baba askofu na baba askofu na watu wengine ambao wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu la Tanzania linakuwa na amani. Tanzania kama Tanzania ni taifa linalofahamika katika Afrika na duniani kwamba ni kitovu cha amani. Na kama taifa letu ni kitovu cha amani, maadui katika taifa letu hawafurahii tunapokuwa na amani. Ndugu zangu wapendwa, sisi kama maaskofu wa dini ya Kikristo katika nchi yetu, tuna mifano mingi ya mataifa mbalimbali ambayo walikuwa na wanapitia uhuru kama huu tulionao, alafu baadaye wakajisahau. Wakapewa uhuru, wakaanza kuchukua mamlaka hiyo ya uhuru kama vyombo vya serikali. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote tuhakikishe tunapotoa mawazo yetu tusisahau neno utii katika mamlaka zinazotuongoza. Kuna mambo matatu ambayo nimesema nitazungumzia. Jambo la kwanza ni hii hali ya Watanzania tunataka kugawanyika. Kisa ni bandari. Na watu wengi hawafahamu kwamba machafuko hayawezi kuletwa na bandari, yanaletwa na maneno ya uchochezi na kujiona wewe ni nani katika taifa. Tusiongee tukafikia hatua ya kujiona sisi ndio sisi katika taifa. Tubakize nafasi ya kuna wengine pia wana opinion zao, wanaweza kuwa na mawazo yao ya kuzungumza. Tuheshimu serikali yetu, tuwatii wenye mamlaka tuliowaombea na tukawapigia kura kwa mapenzi mema. Jambo la pili, tuamini muhimili wa kisheria. Katika nchi yetu kuna mihimili mitatu: serikali kuu, mahakama na bunge. Mihimili yote hii mitatu haiwezi kufanya makosa na isisikilize matakwa ya wananchi. Kwa hiyo katika kuzungumza kwetu kama Watanzania tunabaki kutoa ushauri, lakini mamlaka inayoweza kuzungumza na kuwakilisha mawazo yetu ni mihimili ile mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tufahamu kwamba mimi na askofu mwenzangu tukigombana, mimi sitatumia mamlaka ya dini yangu kumuongoza huyo. Serikali ina muhimili wa sheria, ndio itatafasiri tofauti zetu. Mimi nikigombana na askofu wangu hapa, mimi siwezi kutumia kanuni na taratibu za dini yangu kumhukumu huyu au kumuonyesha yeye hafai. Tutafika kwenye vyombo vya sheria, serikali ndio itatafasiri tofauti zetu, nani ni mwenye haki. Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi kama viongozi wa kiroho tunaomba Watanzania wafahamu hilo kwamba baadhi ya mataifa fulani yaliyotuzunguka walipokosa kufahamu kwamba kuna mihimili ambayo wanatakiwa kuiheshimu, hadi leo wanamwaga damu occasionally, watu wanakufa. Na wale watu wakubwa familia zao zinakuwa safe, wengine wako nje, wengine wako kwenye majumba yao na ulinzi wanao. Sisi wenzangu na mimi ambao tunatumia ulinzi shirikishi ambao ni wa marungu, watu wanadondoka kama vile kuku wa kienyeji. Waombe Watanzania wenzangu tuzingatie mawazo ya kila mtu. Hata mimi ni kiongozi, naongoza watu wengi nyuma yangu, siwezi kufosi Mawazo yangu mimi ni yafanye kuwa mawazo ya taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Haiwezekani. Mashauri yangu nayoshauri serikali na Watanzania wote nitayazungumza hapa kwamba sisi kama Watanzania, nimeanza na Watanzania, kwamba tuhakikishe tunaitii mamlaka kwa nguvu zetu zote, na ndio Biblia inasema hivyo. Tukitaka kuishauri serikali kwa unyenyekevu wake, lakini pia tutambue kwamba kuna chombo kinachoitwa mahakama. Hicho ndicho chombo kinachosimamia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutafasiri maisha yetu, kutafasiri miradi yetu, kutafasiri makampuni yetu, kutafasiri taasisi zetu na kutafasiri mkataba ambao ndio umekuwa zungumzo na gumzo katika taifa letu. Mfahamu huu mkataba wa DP World haukuwepo kwa muda mrefu. Tulikuwa na mkataba ambao ulikuwa unaongozwa sio na Wachina ambao unaitwa TICS. Hawakusema watu, sijajua kwa nini wamesimama. Hakuna mtu anayejua mkataba ule wa TICS umeandikwaje na wametokaje na waliingia tangu lini na mpaka sasa hivi. Wamekaa madarakani kuongoza bandari kwa muda wa miaka mingi na hakuna mtu aliyeweza kujaribu kutoa mawazo, kucrash na kukashifu ule mkataba. Manufaa yalikuwa yanaingia kiasi gani kupitia TICS? Mimi sijui, hata sielewi. DP World, kwa nini mkataba umewekwa wazi, kila Mtanzania ausome na aweze kutoa mawazo yake? Serikali kuu ilisema kwa kupitia Mheshimiwa Rais, tuwaruhusu Watanzania kila mtu atoe mawazo yake, lakini sio kila mtu atoe taratibu hisia zake na sheria zake, kwamba ningependa mkataba huu Watanzania wote waongozwe kwa mfumo huu, au hatutaki au tunautaka. Toa mawazo yako, alafu serikali itajua itumie nini na ichukue wakati upi wa kuweza kutafasiri mawazo yako, na sisi wote kwa ujumla wetu serikali iweze kuchambua yaliyo bora na ya busara kutufaa kwa ujumla wake ili tuyafuate hayo. Hapa karibuni kila mtu anasimama, wachungaji wenzangu, maaskofu wenzetu, tunawaona wanasimama kila siku madhabahuni ni mkataba wa bandari, ni mkataba wa bandari, ni Tanganyika, ni Zanzibar. Jamani, marais wote waliokwisha kuiongoza nchi hii wanaishi hapa Tanzania na wako bara, wengi wao walioiongoza nchi hii. Siamini mahali ambapo kiongozi wa nchi anapoishi ndo anaweza kupateketeza, alafu sehemu nyingine ambapo haishi akapapa heshima. Haiwezekani kitu kama hicho. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaishi hapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amelazwa Tanganyika na alikuwa anaishi Tanganyika. Mzee wa Ruksa, Mzee Mwinyi anaishi Tanganyika. Mzee Jakaya Kikwete, mzee wa Ruksa, anaishi Tanganyika, na tumesikia kauli zake, anasema tusitumie siasa madhabahuni. Anaishi Tanganyika. Angesema Mzee Kikwete kwamba huu mkataba uko batili na kwa sababu anaishi huku, tungesema ni kweli, kwa sababu ameshawahi kuwa dhamana ya taifa letu, amekuwa sauti ya Watanzania wetu wote kwa ujumla wake. Lakini bado anasema tusitumie siasa katika majukwaa yetu ya dini, na anaishi Tanganyika. Mzee John Pombe Magufuli ameishi Tanganyika, Mzee Mkapa ameishi Tanganyika, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaishi Tanganyika. Jamani, kwa ujumla huo na kwa mnyamburisho huo, unaweza kutumia akili yako ya kuzaliwa ukajua ni kitu gani cha kufanya. Na wametupa ruksa ya kutoa mawazo yetu, lakini sio kuwatukana waliotupa ruksa ya kutoa mawazo yetu. Kwa mfano, mimi nitoe tamko langu niseme tunahitaji kanisa letu lijenge madhabahu pale airport. Hilo ni tamko. Maaskofu wangu wote, wachungaji wangu wote, wainjilisti wote, toeni matamko na sisi maaskofu wa kanisa letu na waumini tupate sehemu ya airport kufanyia ibada. Jamani, hatukuishi hivyo. Jamani, hatukuishi. Mkumbuke ilishatokea ugomvi wa Kristo na Waislamu. Kisa ni kuchinja ng'ombe tu. Kisa ni kuchinja mbuzi tu. Sisi tunataka kuchinja, sisi tunataka kuchinja. Jamani, tusirudi huko kwa sababu ya vita hii ya kiimani. Toa mawazo yako, lakini ubaki na nafasi ya kwamba unayemshauri ndiye mwenye mamlaka. Toa mawazo kwa hekima na busara na unyenyekevu. Hata mzazi akiwakusanya wanafunzi wote wanaosoma shule, wengine vyuo, wengine sekondari na primary na kindergarten. Jamani, watoto wangu, mnatoaje mawazo kuhusiana na maisha yetu ya Tanzania? Kuhusu maisha, kuhusu na masomo kule shuleni mnakosoma. Mawazo yenu, mnakutana na changamoto gani? Alafu mtoto anaanza kuambia wewe mpumbavu, wewe mjinga mzazi, huna akili, huna adabu. Nimewaambia mniambie mnakutana na changamoto gani? Naanza kutukana wazazi wetu.
Haipendezi. Serikali imetuambia tutoe mawazo yetu, toa mawazo yako, lakini usitoe conclusion, usitoe mamlaka, usihitimishe peke yako, kwa sababu nchi hii ina taasisi nyingi, ina machifu, ina madhehebu mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningewaomba viongozi wa nchi yetu wazingatie haya tunayosema, lakini pia na viongozi wengine wa dini wazingatie haya, wasionyeshe udhaifu katika utamkaji wa matamko. Mwisho, niwaachie wenzangu. Huu ni ushauri wangu sasa kwa serikali, kwamba serikali inaposhindwa kufahamu kwamba ni baba na ni mama, taasisi zote ziko chini ya serikali, ikawa inaipa nguvu taasisi moja, inaipa nguvu taasisi moja, na hiyo taasisi inafikia hatua ya kuona yenyewe ndio inaweza kuzungumza mawazo ya taasisi zote katika nchi. Tumekuwa tunapata picha yetu sisi kama viongozi wa madhehebu ya Kikristo, maaskofu, tumekutana na changamoto nyingi katika serikali yetu. Ukisema ni kiongozi wa kiroho dini fulani, usipotaja dini hii, taarifa zako, ukimkaribisha hata kiongozi wa nchi au mkuu wa mkoa au waziri, ukimkaribisha ni dini gani? Imesajiliwa kwa mujibu wa katiba, taratibu na sheria. Lakini unakuta wanaidumbukiza kwenye box tu. Ukitaja mimi ni dini hii, oh, tutakuja, tutakuja, tutakuja viongozi, tutakuja viongozi. Na kati ya dini kadhaa ambazo mimi nazifahamu zinapata rukuzu za serikali, zinapata rukuzu kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya mashule, zinapata ruzuku. Lakini angalia sasa kile walichokiamini serikali kwamba ni kitu cha msingi ndicho kimefikia mahali kinaanza kuwaonyesha kwamba wao hawafai. Niwaombe viongozi wa serikali, tusiwekeze fikra zetu na mawazo yetu kwenye taasisi moja ya dini, wakati ninyi ni walezi wa taasisi zote. Kila taasisi ya dini ihakikishe hata kama ina watu wachache ipewe heshima yake, kwa sababu hao watu wachache ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndiyo sasa inatufikia mahali inatuweka kwenye myumbo. Kesho watu wa CCT na wenyewe watatoa tamko lake. Kesho CPCT watatoa tamko lake. Kesho kikundi hiki cha mitume na manabii nao watatoa tamko lake. Kesho machifu nao watapiga ramli zao, watatoa tamko lake. Kesho waganga wa kienyeji na wenyewe wanaopiga ramli watasema tunapiga ramli, tunaomba sasa, tumeona mizimu yetu imesema bandari hii ijengwe Mwanza, ijengwe Sumbawanga, ijengwe Kigoma, Ziwa Tanganyika. Jamani, juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, karibu watu 700 wanamshauri mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya, wanasema tunakuomba sisi wananchi wa hapa tumekubaliana kuleta waganga waanze kutuambia nani mchawi na mhalifu, tumchome na tumfukuze. Jamani, ni wengi, lakini mtu mmoja akasema sheria haziruhusu hivyo, kwamba nyinyi mjitatulie mambo yenu wenyewe kama mnavyotaka. Hairuhusiwi hivyo, sheria haituruhusu. Sawa, waganga mtazungumza na nini na nini. Kama huyo mganga anaficha na amepewa mbuzi na mtu kwamba mtaje Bishop Bendera ni mtu mbaya, waje wanichome moto, wakati mimi sio mganga kienyeji wala sijai kuvaa hirizi. Mimi nimezaliwa Ukristo, nimekulia Ukristo. Haya mawazo niliyoyatoa tumekutana nayo. Kwa hiyo kwa viongozi wa serikali, ili liwe fundisho kwenu kuhakikisha taasisi zote zikishasajiliwa tu mziheshimu. Mtu akisha kuwa ni Mtanzania, hata kama hana gari, hana baiskeli, hana bajaji, asisukumwe na mtu kudondoshwa chini huko. Ndio maana kuna umoja wa pikipiki, bajaji, walishagundua kwamba watu wenye magari anaweza kukugonga tu kwa lazima. Kwa hiyo ukimgonga mwenye bodaboda wanakuja kwa wingi wao, wanajitetea wenyewe, wanabeba mawe na nini na kadhalika. Tuwathamini Watanzania kwa ujumla wao na kwa taasisi zao. Sisi jana kulikuwa na watu wametoa matamko kanisani pale juu, maaskofu zaidi ya 40 walikusanyika wakasema tunaunga mkataba wa bandari na uwekezaji wa bandari, lakini mambo machache ambayo mahakama imependekeza kwamba ule mkataba urekebishwe. That is major point. So hatutaki uwekezaji wa Waarabu. Waarabu sio binadamu. Je, wakija Warundi tutasema kwa sababu ni taifa? Akiwa bilionea pale Burundi akishawekeze hapo. Akija bilionea kutoka Kongo kwenye vita sasa nataka niwekeze Tanzania. Akija bilionea kutoka Malawi au Kenya mtasema hatutaki wa Kenya. Mbona hapa Tanzania kuna wawekezaji ambao ni Wahindi, mbona hatujalalamika? Kuna mabilionea wametoa ajira ni Waarabu, mbona hatujalalamika? Au kwa sababu ni watu wa Dubai?
Au kwa sababu rais ni mwanamke anabeba mimba ndio tunaona hatu? Kwa sababu hii unaweza kukuta ni wanasiasa wenyewe, ni viongozi wa serikali wenyewe hao ndio wanatoa data huku, pingeni pingeni mama aogope, mwisho aseme ongozeni ninyi. Hapana. Kwa sababu issue sio mkataba, issue ni mikiki ya watu wanakata fedha ndefu na nini. Tukaneni tukaneni, alafu kwa sani mwanamke aogope aseme basi nchi hii basi mtakuwa mnaongoza tu wanaume. Tufahamu kwamba hata nembo yetu ya Adam na Hawa haikuwa sawa. Kama hatutaki hiyo nembo ya Adam na Hawa itumike, basi tufanye tu Adam, tutoe Hawa basi. Lakini kipindi hiki tumeona ile nembo yetu imekamilika, Adam na Hawa, mwanamume na mwanamke wote wanaweza kuongoza nchi hii. Sisi tunataka tu nembo ya Adam. Jamani, tusifanye hivyo. Mwanamke naye ni binadamu kama binadamu wengine. Kama anaweza kukaa na mtoto miezi 9 alafu tunakuja kumdharau. Ndio inatokea mfumo dume huo. Mwanamume akishatoa mahali kwa mwanamke, anajichukulia mwanamke anapiga kama mdori. Bado umenikosea na unapiga unapiga unavyotaka kama mdori. Hapana. Hatujafikia huko. Kuna wanaume mbona wengi tu tunaona akili zao haziko sawa. Mtu amehuka na hajitambui kama amehuka. Lakini tunatumia tu kwamba ana ugonjwa wa akili, basi tupate angalau apate vidonge vya kusinzia na nini, apewe dozi asinani. Lakini huwezi kusema huyu ni mwehu. Unaona kabisa huyu ni mwehu. Ukimwambia huyu ni mwehu, mnagombana. Unasema ana ugonjwa tu kidogo, malaria, lakini mwehu zimemruka. Kwa hiyo tusiingie huko kwanza kutumia matamko ya kila mtu dini dini, kwa sababu hii dini na shule na hii dini inapata ruzuku. Sasa ikitoa tamko Watanzania wote tukubali? Hapana. Kesho tutakuja kuambiwa kwamba tufungishe ndoa za mashoga. Ni dini hizi kubwa kubwa zinazotoka Ulaya. Kubwa ni dini kubwa inatoka kwa wazungu, ikisema tunakubali. Dini ikianzia Mwanza, kama sisi Wasukuma tumeanzishia Mwanza, inaona kama sio dini iliyotoka Marekani na Ufaransa na Uingereza ndio dini. Kwa nini? Imeletwa na wazungu. Ikitoka Zanzibar kwa Wapemba ikaletwa huko, dini ya kutoka Zanzibar, dini ya kutoka Sumbawanga, dini ya kutoka Kigoma, sio wachawi wao ushirikina. Sasa dini si ni imani, ndugu zangu. Sisi watu wa taifa letu la Tanzania tunadharau vitu vya kwetu. Tumekuwa tuna nyinyi viongozi hao hao wamekuwa makanisa haya bana, mara inapiga kelele mara nini, badala ya kuwashauri leo na kesho kutwa sasa yamewafika. Watu hawapigi kelele, sasa mmeona kelele yake. Mpaka watu wanapata period kabla hata wakati. Siku 15 tu mtu anapata period. Jamani, tuheshimu mamlaka ya nchi yetu, tuheshimu mahakama, tuheshimu vyombo vya dola, tuheshimu serikali yetu, lakini tutii mamlaka, tuheshimu mamlaka. Biblia inasema hivyo. Sasa hivi mtu akitaka kuwa maarufu tu anaanza kutukana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri, anatukana rais. Unatukana karibu mara mbili mara tatu, unasema huyu ni jasiri huyu. Lakini sehemu nyingine wanakamata, anaingizwa ndani. Akikaa mwezi, akitoka ameshakuwa mtu mwema. Siombei tufike huko kwamba watu wakamatwe. Anaombea tuishi kwa upendo, tuwe na limitations za matamko yetu. Mungu ibariki Tanzania yetu. Mungu ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wabariki Wakristo wetu na watu wa dini zote. Tuko na wenzangu hapa na askofu mwenzangu, naye angependa kutoa maneno yake, kwa sababu tumeshakubaliana kwamba sisi tutaikosoa serikali, lakini hatuwezi kukataa wawekezaji. Baba Askofu, karibu.
Kwa majina naitwa Aleni Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kupata nafasi ya kushirikiana na maaskofu wenzangu katika tendo kubwa na la heshima katika utumishi wetu kuiombea nchi. Na hii ndio kazi ambayo Mungu ametupa. Na sisi kama viongozi wa dini lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Na hatusimami kwa akili wala mawazo, lakini tunasimama kwa mujibu wa Biblia ambayo kwayo kwetu ni sheria hata ya utumishi wetu. Nimshukuru sana Askofu Bendera kwa mawazo yake mazuri. Lakini mimi nianze tu moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 14. Biblia inasema, Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakiomba, wakinitafuta uso na kuziacha njia zao zilizo mbaya. Mstari wa 5 anasema mimi Mungu nitaiponya nchi yao. Anasema macho yangu na masikio yangu yatasikiliza maombi yaombwayo mahali hapo. Nimeanza na maneno haya kwa sababu kama viongozi wa dini tunaongozwa na neno la Mungu katika serikali, lakini katika taasisi za dini tunazoziongoza. Jambo moja ambalo viongozi wa dini tunajisahau ni kusimama kwenye wajibu wetu, na haswa katika mataifa yetu. Tuna mambo manne ambayo Mungu ametuambia, na tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu na tutaendelea kubaki kuwa wanadamu. Wanadamu hata siku moja hatuwezi kujilinganisha au kujifananisha na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Na ndio maana Mungu amesema mahali hapa, watu, sisi watu wanadamu, katika mataifa yetu, katika nchi zetu, jambo lolote ambalo halitaenda sawa, haliko katika muonekano mzuri, kama viongozi wa dini, kwa mujibu wa neno la Mungu, tuna njia za kufuata. Njia yetu ya kwanza kufuata ni kuwa wanyenyekevu. Katika kunyenyekea ndipo askofu hapa amesema kutii hata mamlaka zilizopo. Na Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, iliyopo imewekwa na Mungu. Hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa na Mungu. Na fundisho letu, wajibu wetu kama viongozi wa dini ni kutii. Na kama kuna jambo lolote ambalo viongozi wa dini tumeliona na tunataka kuishauri serikali, tuna njia za kutumia. Na hata nyakati za Biblia, Mfalme Hezekia na mambo yake yalipokuwa mabaya, kifo kilikuwa kinamkaribia. Mungu alimtuma Isaya, nenda kamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Lakini mfalme alipotengeneza mambo yake, alipoomba na kumkumbusha Mungu mambo mazuri aliyoyafanya, Mungu akabadilisha. Mungu akaepusha kifo kule kwa Hezekia. Na alimtuma tena Isaya, kamwambie Hezekia, nimemuongezea miaka ya kuishi. Kwa hiyo maaskofu au viongozi wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ambayo Mungu ametupa, tusiondoke katika wajibu wetu. Jambo lolote litakalotokea nchini, tuna namna ya kufanya, kumuomba Mungu. Akasema wakiomba, tukimtafuta Mungu na kuacha mambo mengine yasiyofaa, Mungu ndiye mponyaji wa nchi. Hata mtafaruku huu ulioko nchini sasa, hali ya kutokuelewana, kila mmoja anatoa mawazo yake, ana mapendekezo, sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba. Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi wa Tanzania kumlilia Mungu. Hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba, Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Na sisi tutabaki kama Mungu, kama wanadamu, na Mungu atabaki kama Mungu. Ni kosa kubwa sana kujilinganisha wanadamu kuwa sawa na Mungu. Kwamba sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inabaki kuwa sauti ya Mungu na ya wanadamu inabaki kuwa ya wanadamu. Nitumie mfano mdogo tu. Nilikuwa nasoma nakala moja ambayo mtu mmoja kule Kagera alitoa waraka wake, alitoa maneno yake kwa ndugu zake, na nafikiri ni Mkatoliki yule, na aliandika huo ujumbe wake usambazwe kwa Wakatoliki wote. Akawa anatukumbusha mambo yaliyotokea Kigali mwaka 94. Aliyekuwa askofu mkuu wa dini fulani, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa chama. Kilichoendelea pale ni mauaji, hakuna asiyekumbuka. Viongozi wa dini, tukiishauri serikali yetu, tukiiombea, amani ya nchi hii itaendelea kutamalaki, furaha na tunu za Watanzania zitaendelea kudumu. Haijalishi amekuja mwekezaji kutoka wapi, wote ni wanadamu na Mungu ndiye mmiliki wao, haijalishi ametoka wapi. Na niseme pia hapa, swala sio mkataba, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo hakuna mkataba. Tunafunga ndoa nyingi, ule ni mkataba kati ya mume na mke, ni mkataba, na kuna vifungu vinavyokamilisha ule mkataba. Kinachoonekana hapa ni vile vifungu ambavyo ndani ya mkataba, kwa kukaa pamoja na kueleweshana, tunaweza tukafika mahali tunapotaka kufika. Na tunamshukuru Mungu tu kwamba kwa taarifa zilizopo Tanzania, mahakama imetoa mwongozo pia. Kwa hiyo tukibaki hapa na tukimuomba Mungu katika hili, Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kuiponya nchi yetu. Tuko hapa kuwatia moyo wa Tanzania. Tuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama. Na katika Biblia tuna wamama wengi waliofanya vizuri na waliozikomboa nchi zao. Akina Debora walifanya vizuri, akina Esther walifanya vizuri, wengi tu. Na mama pia anafanya vizuri katika nchi hii. Tuiamini serikali yetu ina jicho la kuona, lakini ina sikio la kusikia. Niendelee kukumbusha tu kwamba wajibu wetu kama viongozi ni kuwaona viongozi wa serikali. Pale tunapoona kuna jambo haliko sawa, ni kuwaona. Ni watu wetu hawa, wengine ni washirika wetu katika makanisa, katika misikiti, ni waumini hawa. Tuna uwezo wa kukaa nao ofisini, mezani, tukazungumza. Na kwa sababu tuna serikali sikivu, inayoona, inayojali, hakuna kiongozi anayeweza kuwatoa wale anaowaongoza katika maangamizi. Yupo kwa ajili yao, na yeye ndiye mtetezi. Na kama Mungu amemuweka, amemuweka kwa ajili ya Watanzania. Tufike mahali tumwamini rais wetu, tuiamini serikali yetu, tuipende na kuiombea. Lakini pale tutakapoona dosari tusiache kuishauri kwa upendo. Haya mambo ya matamko, tuna taasisi nyingi sana Tanzania. Kila taasisi ikitoa tamko, hata kiongozi wetu, rais wetu atachanganyikiwa asikie tamko la taasisi ipi. Sisi tunabaki kuwa washauri, tunabaki kama waombaji, na huku tukimwamini Mungu kwamba yupo Tanzania. Ninawatia moyo wa Tanzania, lakini nitumie nafasi hii kumtia moyo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaomsaidia. Haya tunayoyasikia yasitukatishe tamaa. Tusimame katika nafasi ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na lile tunaloliona kwamba ni manufaa kwa Tanzania. Mungu atusaidie na Mungu atuongoze katika hilo. Tunatamani kutoka hapa tulipo tufike na tulingane hata na baadhi ya nchi nyingine. Mungu ni mwaminifu na Mungu hataiacha Tanzania. Tunawatia moyo wa Tanzania, tunawatia moyo viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipende kusema haya, kanisa letu linaiamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na tutaendelea kuitii na kuiheshimu. Nasi pia tutakapokuwa na mawazo ya kushauri, tunaamini tutasikilizwa kwa manufaa ya nchi ya Tanzania na Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa
Naitwa Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church linalopatikana pale Tabata. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kikao hiki na nimefurahishwa kupata fursa hii ya pekee. Sijawahi kushirikishwa chochote na sikuwahi kuhusika katika mjadala wowote, lakini leo nahesabu ni fursa kuweza kutoa mawazo yangu mawili matatu. Nina mambo manne nitazungumza. La kwanza, mimi kama kiongozi au askofu mkuu wa makanisa ya Victorious Church pamoja na dhehebu langu tunaunga mkono uwekezaji wa kitu chochote, bandari au whatever, tunaunga mkono. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana. Kuna mambo mengi yamezungumzwa, kuna tofauti nyingi za mawazo, lakini sisi kama kanisa, wazo la kwanza ni kuunga mkono uwekezaji. Jambo la pili, nitumie fursa hii pia kutoa ushauri. Jambo la pili, sasa nimewasikiliza viongozi wa serikali, rais mwenyewe na wengine walio waziri mkuu na wengine wakishauri kwamba Watanzania watoe mawazo. Ndio maana kwangu mimi nimeona ni fursa kuweza kutoa wazo. Wazo langu ni nini? Wazo ambalo nalitoa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sijakosea, ibara ya 18 inampa ruhusa kila Mtanzania kutoa mawazo. Mawazo yanaweza yakawa tofauti na vile mtu mwingine alivyotoa mawazo, lakini mtu asihukumiwe kwa wazo. Sasa fursa hii naitumia kutoa ushauri kwa viongozi wa serikali kwamba mkataba huu tunaunga mkono, lakini pawe na marekebisho kwa sababu ya kelele nyingi zilizojitokeza. Pawe na marekebisho. Na moja ya marekebisho mimi nayo yafikiria, mimi kama mimi naunga mkono kwamba tuwekeze, lakini tuweke ubia. Pawe na ubia wa wawekezaji pamoja na taifa letu, kwa sababu kinachozungumzwa hapo, kwa mawazo yangu na jinsi nilivyosikia, ninaona kama hakuna ubia ule wa moja kwa moja. Pawe na win-win situation, isiwe tu kodi, lakini kuwe na ubia, asilimia kadhaa serikali, asilimia kadhaa pawepo na wawekezaji. Kwa hiyo mimi nakubaliana na uwekezaji, nakubaliana na mkataba, lakini pawepo na marekebisho ya mkataba. Sehemu hasa ninayopenda kuishauri serikali, ubia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Jambo la tatu, ushauri wangu, kumekuwa na vuta ni kuvute na watu wengine mpaka wameingia kwenye shida. Mimi kama ushauri, ningependa serikali isitumie nguvu nyingi sana, itoe elimu ya kutuelimisha na kuwapa watu fursa ya kusema, kwa sababu serikali ndio inayotuongoza. Naamini ikifanya hivyo itakuwa hakutakuwa na vurugu, lakini sasa hivi kunakuwa na image ambayo sio nzuri. Hawa wanasema hivi, huku kunakuwa hivi, lakini serikali isikilize na itoe elimu na kusiwe na nguvu kubwa sana ya kuwanyamazisha wanaotoa mawazo. Mtu akitoa mawazo sio lazima yakubalike, kwa sababu ninyi mnajua mnafanya nini. Sio lazima yakubalike. Mimi naongoza dhehebu, ni kiongozi mkuu wa nchi nzima. Tunapokutana kwenye vikao, watu wanatoa mawazo na sio lazima tuyachukue. Tunayaona yale mawazo ni mazuri, labda yatatusaidia kwa njia hii, kwa njia hii. Kusiwe na shida. Tukifanya hivyo hatutagombana, hatutavurugana. Nchi yetu itabaki na amani, watu watatoa mawazo yao, yamesikilizwa, hayajasikilizwa, kwa sababu tunajua viongozi ndio wenye dira ya kutupeleka mahali ambapo tunahitaji.
Jambo hili ni muhimu sana. Serikali isitumie nguvu sana, lakini wasikilize na endelee na dira yake. Jambo la mwisho, wananchi. Nashauri wananchi, upande wa wananchi nao wawe wapole, wasilete naweza kusema kuhamanika. Wawe wapole, na wanapokuwa wapole, lakini pia wasikilizwe. Pia wasikilizwe, kwa sababu kwa mujibu wa katiba wananchi ndio wanatoa mamlaka na viongozi ndio watekelezaji. Sasa viongozi wanajua dira ya kwenda ili waweze kufanikiwa katika maono yao, lakini wananchi wasiwe na fujo, wasianzishe chochote, wawe wapole, waweze kupata mwelekeo wa kutoa mawazo yao, ila wasilete fujo. Mambo haya mane yakifanyika, kwa upande wangu nitakuwa nimetoa ushauri wangu mzuri, na ninaamini ni fursa yangu nzuri kwa serikali kuweza kufuata. Tunaunga mkono uwekezaji, tunaomba marekebisho ya mkataba, na wazo langu kama ni mkataba tuwe na ubia, kwa sababu kuna mambo mengi yameendelea, lakini mapato yetu yanakuwa kidogo, lakini tukiwa na ubia tutaweza kufanikiwa, nchi yetu itakwenda vizuri sana. Na jambo la tatu nimesema serikali isitumie nguvu sana, iwasikilize wananchi, hata kama ni mawazo ya hovyo, mtu anaruhusu aseme, baadaye serikali inaendelea na ule mpango ulio nao. Jambo la mwisho nimesema ni wananchi wasiwe na mukali, wawe wapole, ila na wao wasikilizwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Innocent Ernest Kapenda, ni askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Deliverance Center Tanzania, na makao makuu ya kanisa liko Tabata Kinyerezi. Kwanza napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo Mungu ametupa neema kuzungumza machache kwa habari ya serikali yetu na mambo yanayoendelea katika nchi yetu. Jambo la kwanza ambalo naweza nikaanza nalo, kwanza kabisa sisi tunaunga hoja ya uwekezaji. Tunakubaliana na hiyo hoja na tunaunga mkono kama ambavyo maaskofu wenzangu wamesema. Hata jana kulikuwa na maaskofu zaidi ya 40 ambao pia wameunga hii hoja ya uwekezaji. Ushauri wetu mkubwa ni yale maeneo yanayohitaji marekebisho kama vile ambavyo mahakama imeshauri yafanyiwe kazi. Watanzania wenzangu, kama kuna kitu tunahitaji kukilinda kwenye nchi hii ni amani ya nchi yetu. Amani hainunuliwi popote. Bandari isiwe chanzo cha machafuko katika nchi yetu. Tunahitaji sana kuvumiliana. Na katika utaratibu wa nchi yetu ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mihimili mitatu kama ambavyo maaskofu wenzangu wamesema. Kuna muhimili wa bunge ambao ndio wawakilishi wakuu wa wananchi. Kuna muhimili wa mahakama, wasimamizi wa sheria na taratibu zetu namna ya tunavyoweza kuishi. Alafu kuna muhimili wa serikali kuu. Serikali kuu inawekwa madarakani na wananchi. Kwa maana hiyo ni muhimu sana kuiamini serikali tuliyoiweka madarakani. Ni muhimu sana kuiamini serikali. Lakini pili, kuna muhimili wa bunge ambao hawa ndo wawakilishi wakuu wa wananchi. Tumewaweka kule bungeni watusaidie kutuwakilisha. Kwa tuwaamini pia. Mimi siamini kwamba mihimili yote hii, muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama, na mhimili wa serikali kuu kwamba wote watakuwa na mawazo yanayofanana wakubaliane kuuza nchi na kuiuza bandari yetu. Mimi siamini hivyo, na siamini kama kuna moyo wa namna hiyo katika nchi hii, ila tunahitaji tu kuvumiliana na kuwa wapole, tuwasikilize, tunakokwenda kunaweza kuwa kuzuri sana. Lakini jambo jingine ambalo nimeona niweze kutoa ushauri pia ni kuhusiana na utaratibu wa bandari husika, huu mkataba ambao umekuja. Kwa habari ya mkataba huu, sisi kama maaskofu ushauri wetu ni kwamba kama vile mahakama ilivyoshauri, yale mapungufu yaliyoonekana yafanyiwe kazi, lakini tunaunga mkono uwekezaji. Hiyo ndo hoja ya msingi kabisa. Lakini pili, nitoe pia tahadhari kwa sisi viongozi wa dini. Tumepewa nafasi kubwa sana. Nchi hii ina dini nyingi na ina taasisi nyingi sana za dini. Tuna mabaraza mengi makuu ya dini zetu. Kuna TEKU, kuna BAKWATA, kuna CCT, kuna CPCT. Sisi wote tuko chini ya utaratibu wa sheria.
Kuna taasisi nyingine imeanzishwa inaitwa BAKT.
Kuna taasisi nyingine inaitwa BAKT ya mitume na manabii. Sisi wote tuko chini ya sheria, hatuko juu ya sheria. Na kwa maana hiyo ni muhimu tunapotoa ushauri au matamko, ni vizuri kuzingatia sheria. Lakini pia tutambue kwamba hao wanaotuongoza ni watu ambao tumewaweka kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kila baraza litatoa tamko la kupinga, tutakuwa hatuendi sawa sawa, kwa sababu serikali imeweka utaratibu. Kama una mawazo mazuri ya kuishauri serikali, kuna utaratibu umewekwa wa wazi kabisa wa kutoa ushauri na kutoa mawazo yako, na yataheshimiwa na yatachukuliwa na yatafanyiwa kazi. Kwa sisi tunachoshauri kitu kikubwa sana, tunachoshauri Watanzania tusigawanyike kwa sababu ya jambo linaloitwa bandari. Bandari isitugawanye. Mnaweza mkakumbuka wakati ule tulipokuwa tunaingia kwenye utaratibu wa vyama vingi vya siasa. Sio wote waliokubaliana na huo utaratibu ilipoinuliwa ile tume ya Jaji Francis Nyalali. Wako wengi walipinga mambo ya vyama vingi kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja. Lakini viongozi waliokuwepo waliona mbali, likapitishwa hilo swala la vyama vingi. Mpaka leo tunaendelea nalo na watu tumeliona ni jambo la baraka, na tunaona vyama vingi vinaisaidia serikali. Yale mawazo yao yanaonekana kama ni upinzani, lakini yanatija na serikali inayachukua, inayafanyia kazi na nchi inaenda mbele. Kwa hata hili tunaweza tukawa tuna jicho la tofauti, tukaona tofauti, lakini unaweza ukashangaa mbele likawa ni jambo la baraka sana katika nchi yetu. Ushauri wetu ni kwamba tuiamini serikali, tumwamini mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mawaziri wake na washauri wake, lakini pia tuamini muhimili wa bunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi, lakini tuamini pia kwamba tuna kitengo kikuu kabisa ile, tuna ule muhimili wa mahakama, watu wabobezi wa sheria, wasomi wa nchi hii waliobobea kwenye masuala ya sheria, hawawezi kuitumbukiza nchi hii kwenye machafuko, na wala hawawezi kuiuza nchi hii, wala hawawezi kuuza bandari. Kwa tunaomba kabisa kwamba tuvumiliane sana na Mungu atusaidie tusigawanyike. Amani ya nchi hii haiwezi kupatikana popote isipokuwa tumekubaliana, Tumepatana, dini zote, kabila zote, lakini tunaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mungu aibariki Tanzania na Mungu ambariki rais wetu. Tuko pamoja katika hili na tunaamini tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.